Ile kwangu juzi, kwa sababu nilikuwa mle mle kwenye haya maeneo wakati inatokea.
Ah, Mwende pia jamani. Eh.
Unajua sasa ni lazima niulize kwa sababu sasa
Lakini sasa wewe unachanganya mambo ya biashara
na mambo ya burudani.
Mambo mawili tofauti.
Unasema pale kwa Kairo ilikuwa ni burudani tu limeshika.
Ah, jamani, wacha mambo ya burudani ibaki burudani, biashara ibaki biashara.
Kwa sababu watu wengi walikuwa wanaulizia what was going on there katika kile kipindi. Mimi nilikuwa pale niliona, kwa hivyo najua mwenyewe kwa manufaa, kwa karatasi, kwa karatasi.
Uko na evidence. Eh. Eh.
Kwa mafans wako una following kubwa sana.
Eh.
You have such a big following. Siku hizi uko unafika mamilioni.
Mhm. Mm.
Wangependa kuelewa ndiye mpenzi wako siku hizi ama ilikuwa tu ni swala tu la pale ama what was going on? Kwa kifupi sana bila kueleza sana.
Hapana, si mpenzi wangu yule. Eh.
Si mpenzi wako.
Hapana.
Lakini kijana mzuri yule, mimi wajua nilikuwa naongea naye pale pale kwa event yako. He's very smart.
Very.
Mimi baadaye nilivyoona vile nilisema hewala.
A very, very smart, very smart boy. Eh.
Nikasema basi mimi nitakuja ni MC harusi.
Ah, we.
Shelelea.
Mambo ya burudani, tuachie wenye burudani zao tafadhali.
Hapo sawa, hapo sawa.